Mkoa wetu wa Mwanza zindua programu jumuishi hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo ni ya miaka 5. Natambua kuwa uzinduzi huu kimkoa ni mwendelezo wa kuimarisha utekelezaji wa programu hii ambayo kwa ngazi ya taifa ilizinduliwa tarehe 13 Disemba 2021. Na sisi hapa Mwanza tunazindua leo kama sehemu au mwendelezo au kutekeleza hiyo programu ambayo ni kielelezo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatilia mkazo sana hili swala la malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Kama tunavyofahamu na kama tulivyosikia kutoka kwenye mada mbalimbali ambazo zimewasilishwa, tunaanza kujengeka tunapokuwa watoto wadogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi wazazi ambao pia tumeshiriki hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika malezi yaliyo bora ili waweze kukua kwa ubora kabisa, ili baadaye waweze kujitumikia wao wenyewe, familia zao, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo maendeleo ya taifa letu itategemea sana pia ukuzi wa watoto wetu. Ndugu washiriki, mpango huu umelenga kwenye kuwekeza mapema kwa mtoto kwa kuwa ukuaji unaanza wakati wa kutungwa mimba hadi miaka 8, ambacho ni kipindi cha ukuaji zaidi. Na kama mwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii alivyotangulia kusema, programu yetu hii ina maeneo matano ambayo yanafanyiwa kazi, ambayo ni afya bora, lishe ya kutosha, malezi yenye mwitikio, ujifunzaji wa awali na ulinzi na usalama. Haya ndio maeneo matano ambayo programu yetu inakwenda kuyatekeleza katika ule muda wa miaka 5. Kwa hiyo inabidi tuungane wote katika kuhakikisha kwamba haya maeneo matano tunayatekeleza ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika ukuzi ambao ni bora. Washiriki, serikali yetu ya awamu ya 6 inatambua umuhimu wa kuwekeza katika afya ya lishe ya mtoto, ya mama na mtoto kama msingi imara na mkakati mojawapo wa kufanikisha kufikiwa kwa malengo ya kuifanya nchi yetu kufikia uchumi wa kati kupitia maendeleo ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Ni dhahiri kuwa lishe bora katika jamii ni kichocheo cha maendeleo katika nyanja zote, kwa maana ya afya, kilimo, elimu, biashara na uchumi. Hivyo ni pale tu ambapo athari za lishe duni au utapiamlo zitakapodhibitiwa au kutokomezwa kabisa, ndipo malengo ya maendeleo katika nyanja hizi yataweza kufikiwa kwa ufanisi. Tunatarajia kwamba tunapokuwa na lishe bora, na maana kwamba tutakuwa na afya bora, lakini tutakuwa na uwezo pia mkubwa katika masuala mbalimbali ambayo tutajihusisha nayo. Iwe katika elimu, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusikiliza, kutafakari, lakini pia na kutambua fursa ambazo zipo na kuweza kuzitekeleza kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi, lakini jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuhimize lishe bora kwa kila mtoto, lakini pia na kwetu sisi wenyewe. Jambo la msingi ambalo sote tunapaswa kulifahamu ni kuzingatia kwamba lishe ni swala mtambuka. Hivyo programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto itumike kama fursa ya kutekeleza suala la lishe kwa watoto katika maeneo yetu ili kuondokana na matatizo ya utapiamlo hususan udumavu, ili kujenga jamii yenye siha nzuri, uwezo wa kubuni na yenye tija kiutekelezaji. Tuna mpango ambao unaitwa MTAKUWA ambao umeanza kutekelezwa awamu ya pili mwaka 2022-2023 na utakwenda mpaka mwaka 2027-28. Lengo ni kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa vizuri bila kuwepo na manyanyaso, lakini pia kwa jamii yetu pia yote kutokuwa na manyanyaso na wawe na ukuaji ulio bora. Hata hivyo, vitendo vya ukatili havikubaliki kabisa katika jamii yetu, na ndio maana sheria nyingi zinarekebishwa na kuboreshwa.
Ili kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili kuondoa kabisa vitendo vya ukatili kwa watoto, lakini pia kwa jamii wote. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa utekelezaji kikamilifu wa yale maeneo matano ambayo nimeyataja katika ule mpango wetu ni msingi wa kuandaa watoto katika utimilifu wao. Ni maandalizi ya viongozi wa kesho, wataalamu wa kesho ambao watakuwa wameandaliwa kwa msingi mzuri wakati wa ukuaji wao. Hivyo hatuna budi kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha anasimamia vema afua anayoitekeleza, kwani kwa kufanya hivyo tunatekeleza programu ambayo serikali inaamini kwamba itatuwezesha watoto wetu kukua ipasavyo.
Programu hii inalenga watoto wote Tanzania wa miaka 0 mpaka 8 kuhakikisha kwamba wanafikia utimilifu wao. Kwa utafiti uliofanywa na UNICEF wakishirikiana na Shirika la Afya Duniani, walitoa tafiti na kuamini kwamba huu umri ndo umri sahihi zaidi wa kuwekeza, na ili mtoto afikie utimilifu wake basi yatatakiwa wafanye mambo matano ambayo yatamsaidia mtoto kukua katika utimilifu wake. Mambo hayo, la kwanza, ili mtoto afikie utimilifu wake, basi tutahitaji mtoto awe na afya bora, lakini la pili awe na lishe toshelevu, lakini la tatu awe na malezi yenye mwitikio, ujifunzaji wa awali, na la mwisho ulinzi na usalama. Tunaamini haya mambo yote matano mtoto akiyapata kwa wakati mmoja inamsaidia yeye kufikia utimilifu wake. Na kwa nini itafikia utimilifu wake? Kwa sababu tunaamini kwamba sayansi inasema kwamba watoto wenye miaka 0-8 ubongo wao unakuwa kwa 90%. Kwa uwekezaji mkubwa kwa watoto au kwa ili jamii na taifa kwa ujumla liwe lina maendeleo chanya, tunahitaji tuwekeze zaidi kwa watoto wetu wadogo wakiwa wadogo. Kwa afua nyingi za watoto zianze katika wakati wakiwa mdogo kuliko hata huko wanavyoendelea kuwa mkubwa. Kwani tukichelewa kuwekeza yeye akiwa mdogo, akianza kuwa mkubwa, tukachelewa tukawekeza akiwa mkubwa, inakuja kuchangia yule mtoto asifikie utimilifu wake. Hata akitaka aje kufikia utimilifu wake, basi serikali na wadau na watu wengine wengi itahitaji kwamba watumie gharama nyingi. Hii programu imekuja mahususi kabisa ikishirikiana na wadau kuhakikisha kwamba watoto wote Tanzania na wananchi wote wanafahamu kwamba uwekezaji wa watoto unatakiwa uanze watoto wakiwa wadogo. Miaka 0 mpaka 8 ndio umri sahihi zaidi wa kuwekeza kwa watoto wetu.
Tumezindua rasmi programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kimsingi hii programu ni ya msingi sana na ni programu ya miaka 5 ambayo itaisha 25 26. Ingawa tumechelewa kuizindua kwa mkoa wa Mwanza, lakini sasa wito wangu ni kwa jamii nzima. Sisi kama mkoa tumezindua na programu hii ni jumuishi, ikimaanisha sio maendeleo ya jamii tu peke yake, lakini tuna afya, tuna lishe, tuna ulinzi na usalama wa huyu mtoto, lakini tuna elimu pia. Wote wanahusika katika malezi na makuzi ya awali ya mtoto, na hasa watoto wetu kuanzia 0 mpaka miaka 8, ambapo ubongo ndio unakuwa, ukuaji ule wa awali na wa msingi unafanyika. Tunaweza kusema kwenye jamii kuna mmomonyoko wa maadili, lakini kumbe haukuanza akiwa kijana, ulianza akiwa mtoto. Sasa wito wangu ni kwa jamii, viongozi wetu wa dini, maeneo mbalimbali, familia kuchukua jukumu lao la kulea, kuwa karibu na watoto, kuanzia yule mtoto aliyeko tumboni. Lakini bado tuna viongozi wa dini ambao wana wajibu mkubwa katika misingi na malezi ya watoto kiimani wakiwa watoto, lakini sasa waangalie kwa ujumla, sio kiimani tu, hata makuzi mengine kiafya, lishe, malezi wanayokuzwa nyumbani wakapate kufanyia kazi.
Kwa jina anaitwa Joel Elphas, ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Tanzania Early Child Education and Care, TESEC. Katika uzinduzi wa mradi wa jumuishi wa malezi na makuzi ya awali wa mtoto, sisi kama wadau tumejifunza mambo mengi sana na tunaenda kuhakikisha tunaenda kuungana na wazazi pamoja na Malezi katika kuhakikisha tunaenda kutekeleza mradi huu hasa kwa ajili ya watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 8, tukiwa tunaamini kwamba components zilizotajwa katika mradi huu ni muhimu sana katika kuchangia malezi na makuzi ya mtoto. Ndio maana tunasema kwamba kila mzazi, kila mlezi aweze kuwekeza katika umri wa mwanzo wa mtoto. Kama wanauchumi wanavyosema kwamba kila dola moja inayowekezwa kwa watoto wenye umri wa chini wa 0 mpaka 8 inazalisha au inatupa faida ya mpaka dola 17. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa na ni faida kubwa kwa mzazi na kwa mlezi na kwa wadau wote ambao tunaenda kuwekeza kwa ajili ya watoto wadogo.